Mwigizaji maarufu Tanzania kutoka katika tamthilia ya Kombolela, Amina maarufu kama Siwa, amezungumza hali ya ndoa yake iliyopita hadi kupata ndoa mpya, na nukuu hapa kile ambacho amekizungumza. Ameeleza kwamba kwenye safari ya mahusiano kuna wakati moyo unajaribu kuvumilia, lakini ukweli unakuwa mzito kuliko matumaini. Siwa anasimulia safari yake ya kuachana na ndoa iliyomchosha kiakili na kiroho na kupata mume mpya, ndoa mpya inayompa furaha, amani pamoja na upendo, ambayo huu ndio ushindi wa mwanamke. Siwa anasema kwamba licha ya kuacha nyumba yake na gari, hakujuta kwa sababu thamani ya amani na moyo ni kubwa kuliko mali yoyote. Hakuna kilicho kikubwa kama amani, anasema kwa sauti yenye mchanganyiko wa maumivu na ushindi. Tulishindwa kuelewana vizuri, nilijaribu, lakini siku moja nilijua nimefika mwisho, nikaondoka bila hata kugeuka nyuma, nikiwa na watoto wangu, nimeanza maisha mapya. Leo Siwa anasimama kama mfano wa mwanamke aliyechagua kujipa nafasi mpya, na anashukuru Mungu kwa kumvusha kwenye kipindi kigumu na kumfikisha mahali pa utulivu na baraka. Hayo ndiyo aliyoyaeleza Siwa, yanaumiza, lakini pia yameonyesha namna gani wanawake wanapitia maumivu, wanapitia changamoto na hali mbalimbali katika maisha. Tuambie wewe kwenye comment section una lipi la kuzungumza, lakini una lipi labda la kutoa ama la kuweka nyongeza hapo, tuambie kwenye comment section. Hii ni Zantime, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.